Ambaye leo ni mwenyekiti wetu wa chama taifa, alikuwa na sifa zote za kuwa makamu wa kwanza wa rais, zote. Na katika hali ya kawaida kwenye siasa za Zanzibar ilikuwa baada ya Maalim ni Babu Duni, si ndio? Lakini yeye ndio aliyotoka kwenda kumtafuta Othman kwamba chama kinakutaka wewe, wewe ndio ukatuongoza. Muone namna ambavyo nyinyi Wazanzibari mmejaliwa na watu ambao hawana chembe ya ubinafsi, wanaongozwa na struggle, harakati yetu nini? Na ndio maana mimi najisikia faraja sana napokuwepo hapa Pemba leo. Wapemba mmetuonyesha kwamba mmefunzwa na Maalim na mkafunzika kweli kweli. Waliotaka kutugawa wameshindwa. Waliotaka kutugawa kwa Unguja na Upemba wameshindwa. Leo hii tuko sote pamoja. Mimi naamini huko aliko Maalim Seif anatabasamu. Na mimi nataka niwaahidi, nilisema siku ile tuna msitiri Maalim kwamba mzigo, kuita mzigo nao ni shida, sijui niiteje, dhamana niliyopewa. Maalim amezunguka, amefanya kazi kila mahala. Dhamana ya mimi kama kiongozi wa taasisi hii kumsitiri mzee wetu ni dhamana ambayo amenipa wajibu mkubwa wa kuhakikisha struggle yenu haipotei. Na mimi kama kiongozi na waahidi, tulikuwa pamoja tukiwa na Maalim, tutakuwa pamoja Maalim ametangulia mbele ya haki. Na kwa safu hii ambayo imekamilika, hatuna tena pengo.